Nafasi hii kwanza kuwakaribisha katika sharika letu au kampuni yetu ya Raudha for Hajj and Umrah katika upande wa Zanzibar. Branch yetu hii ni kampuni mpya kabisa, lakini sio mpya kwa sababu wenyewe wote wanaomiliki kampuni hii ni wabobezi na ni wakongwe katika swala hili la haji, akiwepo Sheikh Hassan Kweka, Sheikh Muhammad Kibabu na mimi ndugu yenu Othman Maalim na ndugu Rajab Mgozi, ambao wote takriban kila mmoja ana experience na khibra ya safari hizi za hija. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha Waislamu wa bara na visiwani kuungana nasi mwaka huu inshallah kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija na umra kwa pamoja. Tulichukulia umuhimu swala hili kwa sababu ni suala la dini na suala lolote la dini ni muhimu, na si suala tu la dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika hija na umra anasema yamfiyani alfaqra, hii inaondoa ufukara, hii inaondoa matatizo, mabalaa, kama vile chuma kinavyoondoshwa kutu na moto. Si akituambia tabi'u baina alhajji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra kama yanfi alkir khubath alhadid, au kama qala Rasulullah. Pamoja na faida za kiakhira, kuna faida za kidunia utakazopata wewe kwa ajili ya kufanya ibada hizi mbili za hija na umra mara kwa mara. Usikose fursa hii ya kuondoa dhambi zako, kwa sababu Mtume anasema man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu, mwenye kuhiji huwa anarudi kama alimezaliwa na mama yake, akiwa kwamba dhambi zote zimepukutika, zimefutwa. Ili upate fursa hii mwaka huu na wewe twende hija. Na katika hili suala la hija sasa hivi ni wakati mzuri sana tukiungana na Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo maendeleo tunayaona katika nchi yetu na harakati zake, na yeye kila wakati ni mwenye kusimama katika baadhi ya misikiti anayokwenda kuswali akihimiza ile tabia na maadili na watu kuangalia na kuconcentrate katika jambo la maadili mazuri, maadili mema. Moja katika jambo la kuchonga na kufanya maadili yawe mazuri ni ibada hii ya hija, sababu hija inakupa wewe malezi kutokamana na ule mkusanyiko ambao kule unaukuta. Hija inakupa wewe ukakamavu kutokamana na safari unazokwenda. Hija inakupa wewe namna ya tawadhu, kukaa na watu, kwa sababu kila pahala una jopo la watu unakaa nalo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo unayoyapata ni kutengeza maadili yako mazuri kwa kukaa na watu na tabia zako kuwa nzuri na kujua hali za watu. Hakuna kitu kizuri kama kujua hali za watu na ukazitengeza. Aliulizwa mmoja watu wa hekima, man as'adu nnas, ni nani mtu mwenye furaha? Faqala man as'ada nnas, ni yule ambaye atawasababishia furaha watu wengine. Kwa ajili hiyo basi tuungane katika suala la kutengeza maadili, kutengeza hali zetu, kutengeza dini yetu kwa ajili ya kulipa umuhimu suala la hija. Safiri nasi upate kuona utofauti wa mambo ya hija.
Lakini utofauti ambao tunauhusema kikubwa zaidi, wote wanaopeleka haji, kila mtu anafanya huduma zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo kwanza kabisa niseme kwamba utofauti kwamba tuna wabobezi katika upande wa uzoefu, lakini tuna wabobezi katika upande wa dini ambao ndio msingi mkubwa. Kwa maana kwanza kabisa mtu atapata uhakika wake, atakuwa na utulivu wa ibada yake namna gani inaongozwa na watu ambao wako makini katika kuitambua dini hii. Lakini kwa maana pia ya pili, katika upande mzima wa logistic, tuna wazoefu wengi sana katika masala ya mausafiri, lakini pia katika masala ya kuhudumia, kwa maana kwamba kuhusu masala ya chakula, masala ya hoteli, ni watu ambao wako makini. Kwa hiyo utofauti utakuwa ni kwenye huduma katika kuelekea jambo zima la ibada ya hija.
Gharama zetu ni dola 6,300, lakini vile vile huzuiliwi kulipa kwa pesa zetu hizi za Kitanzania, ambao kwa sasa hivi kwa rate jinsi ilivyo wanaruhusiwa kulipa milioni 17,325,000. Bimaana ukiwa na gharama hiyo tunaipokea, alafu sisi utaratibu wa dola utafanywa na taasisi ya Raudha for Hajj and Umrah.